Maumivu ya moyo yamekuwa kawaida, kila nikiamka asubuhi machozi yananiwahi. Mke wangu.
Kumbe Kajiwe ni mjinga kiasi hiki. Ina maana ananidanganya mimi. Anasema amemwacha mke wangu na mwanaume ndani. Mbona nyumbani pako sawa tu na kuna dalili za kwamba kulikuwa na mwanaume hapa ndani. Ah, huyu jamaa ni mchonganishi. Au anataka niachane na mke wangu? Ah, kuanzia sasa hivi simwamini kabisa.
Mume wangu, mbona unawaza sana?
Najua kuna mambo nayafikiria. Vipi? Hujaivisha sasa hivi muda umeenda.
Ah, ngoja nikaandae, nilikuwa nimekusubiri wewe tu. Kaandae chap chap.
Maumivu ya moyo yamekuwa kawaida, kila nikiamka asubuhi.
Ina maana Keni namwambia kitu cha maana, ananiona namchonganisha na mke wake mimi. I say, Keni mbona amebadilika sana siku hizi? Keni mbona anielewi? Au mwanamke wake kampa limbwata? Ndio maana siku hizi akili yake ni ipo tu, ni iko. Sijui nizungumzie jamani.
Vipi lakini yule jamaa alileta hela yangu?
Sijamuona.
Hivi Buzadi ananifikiriaje kwanza? Wakati anakuja kukopa alikuja kwa unyenyekevu. Unaona? Lakini kulipa sasa ndio imeshakuwa ngumu. Ah, huyo jamaa.
Unajua mume wangu, siku ile unampa hela yule rafiki yako, mimi moyo wangu jamani haukuridhika kusema kweli.
Na. Unajua? Mbona upokei simu?
Mume wangu, huyu ni mdogo wangu, unajua ni msumbufu sana. Hapa ananiomba hela tu.
Ungemsikiliza lakini huenda akawa na shida nyingine.
Si unamjua mdogo wangu lakini alivyo msumbufu.
Haya bana, watu na ndugu zao. Unajua nini? Nataka niende kwa Kajiwe. Hebu niletee hapo shati.
Haya.
Maumivu ya moyo yamekuwa kawaida, kila nikiamka asubuhi machozi yananiwahi. Mke wangu kando.
Odi.
Ah, Bwana Keni. Karibu sana Bwana Keni.
Asante.
Karibu sana kwa kiti bwana.
Okay.
Bwana. Mbona usiku usiku sana rafiki yangu? Shida nini? Ndio rafiki yangu.
Nimetoka kazini nimesema nipite nikuone kidogo. Sasa wewe mbona siku
Hapo hapo. Sawa. Najua umemtimua mke wako. Najua yule mwanamke ni tapeli. Nilikuwa nakwambia kila siku una sasa hivi mwanangu, unataka kunipigia umetoka kazini. Mke wako una sasa hivi.
Hapo hapo. Yaani nimepita hapa nije nikwambie kitu. Poa. Hivi mke wangu unamuonaje? Unamchukulia ni malaya sana, si ndio? Mke wangu hajawahi kunisaliti hata siku moja. Na pale njiani nilikwambia, lakini ulilazimisha kwamba eti nyumbani umeacha na mwanaume. Mbona mwanaume sikumkuta? Kajiwe. Vipi?
Unamaanisha umemsamehe?
Nimsamehe kanikosea nini? Mambo yako ambayo unakuwa unasema yani hayaingii hata akilini kabisa. Yaani unaongea vitu vya uongo vya uongo vya uongo. Kajiwe, mke wangu. Yule ni mke wangu Kajiwe. Sio danga, nilimuoa mimi. Yaani unamfikiria vibaya kabisa wewe. Oa, sikia nikwambie. Upuzi wako usi unakuja kunielezea mimi. Au unataka niachane na mke wangu mchukue wewe, sema.
Keni, mimi unasubutu kuniambia hivyo?
Sasa sikiliza. Mimi nimepita tu hapa kukwambia hilo, sawa? Mimi naelekea nyumbani, mke wangu yupo na wala hajafanya kitu chochote kibaya. Nampenda sana na yeye ananipenda. Elewa hilo kaka. Tunaheshimiana. Lakini unavyoelekea tutakuja kuvunjiana heshima kabisa. Nilipita kukwambia tu hivyo vitu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Sawa?
Ina maana kwamba kale kajamaa kalikimbia eti. Aha. Ndio maana hajaujua ukweli. Ngoja tutasakana mwanzo mwisho. Katanikoma, katanijua mimi ni nani. Lazima nifuatie mwanzo mwisho.
Kwa hiyo mke wangu, mimi naomba niende kazini kwa sababu natakiwa niwahi.
Haya mume wangu, kapambane. Halo? Habari? Kwema tu za huko. Za toka jana. Sasa wewe jana ulikuwa unanipigia simu na kukatia simu wakati muda huo alikuwepo mume wangu. Hata kujiongeza hamna. Wewe ulipiga nikakata, tena ukapiga nikakata. Kwa wewe yani mimi nikikukatia simu yako usiendelee kunipigia, yani wakati unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Poa, usiwe unanifanyia hivyo sasa. Baadaye sawa? Haya, najua. Haya, ngoja nije. Haya, poa.
Nikute hapa mazingira ya msikitini hapa. Kwani umefika wapi? Ya, nakusubiri. Fanya kuwahi.
Maumivu ya moyo yamekuwa kawaida, kila nikiamka asubuhi.
Wow.
Umefika kwa wakati kweli. Karibu basi tukae hapa.
Haya, sawa.
Najisikia furaha kukuona hapa.
Unajua muda ule ulikuwa unanipigia simu? Mume wangu alikuwepo.
Acha basi.
Lakini Nilivyokata tu simu, baadaye akatoka. Ndio maana nimewahi mpenzi wangu.
Unajua nimekaa hapa sana nikikusubiria wewe. Nilijua tu kwamba utachelewa, lakini nimekuja kwa wakati.
Kama tunaenda, tunaweza tukaenda.
Ha! Huyu mwanamke kwa hiyo ndo amebadilika kiasi hiki.
Maumivu ya moyo yamekuwa kawaida, kila nikiamka asubuhi machozi yananiwai.
Yaani brother mambo yake naye.
Hey, hello. Bwana Ken. Unasikia Bwana Ken? Uko wapi? Acha kila kitu.
Mapenzi ni kitu gani? Au ndoa ni fumbo gani? Nimeshindwa
Chapu chapu na kusubiri mwana.
Hivi mapenzi ni siri gani? Au ndoa ni siri gani? Nimeshindwa kuijua. Maumivu ya moyo yamekuwa kawaida, kila nikiamka asubuhi machozi yananiwahi. Mke wangu kando yangu, lakini roho mbali, ananiangalia usoni, anapanga kwenda mbali zaidi.